Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa katika mwezi wa Jumada al-Akhir ambao ni mwezi kwa kauli yenye nguvu kwa ulama, ndani yake kumezaliwa mmoja katika wanawake watukufu ambaye alibashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni mmoja katika wanawake wa peponi, na ni wanawake ambao kwamba waliokamilika katika dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kamula minar rijali kathir, wanaume waliokamilika ni wengi, lakini wanawake ni wanne peke yake. Wa kwanza akawa ni As-Sayyida Asiya, ambaye kwamba ameishi katika maisha makubwa ndani ya ufalme, lakini mfalme mwenyewe alikuwa ni mkubwa katika waovu, naye ni Firaun. Mwanamke kama huyu hakuweza kuchukuliwa na wimbi la ufalme na kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa misimamo yake akawa ni mmoja katika wanawake wakubwa ambao wakasifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke wa pili akawa ni As-Sayyida Maryam Al-Adhra, akubali kubeba mimba bila ya mume, aishi kwenye adabu kuanzia udogoni mwake, aila yake ilikuwa tukufu kwa heshima na adabu, lakini akakubali kubeba amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke kama huyo akaibeba mimba na tuhuma nyingi mpaka mwenyewe akatamani kufa kwa maneno ambayo kwamba yanayotoka huku na huku, lakini akasubiri akamtoa Nabii Allah Isa alayhi salam. Mwanamke wa tatu, mwanamke alikuwa ni sharifa mtukufu, na vile vile alikuwa ni tajiri, As-Sayyida Khadija Al-Kubra. Mama kama huyo alikuwa ni mzuri wa umbo, alikuwa ni tajiri wa mali, alikuwa ni jaha ya nasaba yake ilikuwa kubwa, hakuna mahali utagusa kwake isipokuwa alikuwa ni kamili kinasaba, kimali, kijaha. Na yeye huyo akavumilia na kumhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume kumhitimisha As-Sayyida Khadija. Mwanamke wa nne ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni As-Sayyida Fatima Az-Zahra, alikuwa na subra, alikuwa ni mtetezi, alikuwa na heshima na adabu. Mwanamke kama huyu, huu ndio mwezi wake, As-Sayyida Fatima Az-Zahra. Ulama wasema amezaliwa tarehe 20 wa mwezi wa Jumada al-Akhir, na ndio maana hufanyiwa sherehe kila mahali. Na sisi kama Ahli Sunna wal Jamaa tulighafilika naye katika miaka ya nyuma, mpaka ikawa mtu akimtaja As-Sayyida Fatima Az-Zahra waonekana kana kwamba wewe ni Shia, ambapo huyu ni msingi katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, ni msingi katika Ahli Sunna kumbeba na kumtambua na kumtangaza. Bali si ajabu lau tukasema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina na kuwaona Mayahudi wakimsherehekea na kumtambua Nabii Allah Musa alayhi salam, akasema nahnu aula bi Musa minhu, na sisi ni sawa kusema nahnu aula bi Fatimata minhu, sisi ndio ni wetu silsila yote ambayo kwamba ilobebwa na ulama wetu.
Ahli Baiti Rasulillah ambao kwamba tumewatia ndani ya nyoyo zetu na kuwapenda na kuwaheshimu na kuwatanguliza, wote hawa nana wao aliwaleta ni huyu Sayyida Fatima Az-Zahra. Kwa hiyo ni sisi tutakikaniwa tumtangaze na tumzungumze. Hata nakumbuka takriban ilikuwa ni 2013 kama sikukosea, nilipokuwa nafanya masters Sudan. Ilipofika tarehe kama hii, basi ahli yangu akachukua peremende akaenda akagawanya kwenye university, kwenye classroom. Alipogawanya haikuchukua hata robo saa, akaitwa ofisini kuhojiwa, kwa nini waleta ushia kwenye university? Sio kwa nini wamsherehekea Sayyida Fatima, la, kwa nini waleta ushia kwenye university ya Ahli Sunna wal Jamaa? Ikabidi na mimi niingilie na baadhi ya watu tukasema, la, nahnu aula bi Musa, nahnu aula bi Fatimata min Shia. Sisi Ahli Sunna tumemkosea huyu. Sisi Ahli Sunna ndio tuliokaa kando mpaka watu wakaonekana ni wao na wala si wao. Huyu ni wetu, ni sisi ndio wa kumtangaza na sisi ndio wa kumweleza na sisi ndio wa kumsherehekea. Wakayakubali na tukasameheana na yakapita. Lakini nukta iliyoko hapa ni kuwa mara nyingine mambo yetu yanakaa kwenye mikono ya watu wengine mpaka wewe ulilifanya waonekana ni huyo mwingine, huonekani ni wewe. Kwa hiyo tukaona ni muhimu kumzungumza huyo Asaida, na Malindi pia hufanywa sherehe kubwa sana ya mwanamke kama huyu, nidhamu ya hall, wanawake hukusanyikana, kukatajwa tarehe yake, kukafanywa makasida na sherehe kubwa ambayo kwamba yafanywa na Malindi imeanzisha, na mengi Malindi huanzisha mengi, mayatima, mambo mengi huanzishwa hapa. Mwaka mpya ni Malindi iliyoanza, mayatima ni Malindi iliyoanza, Saida Fatima ni Malindi iliyoanza, harusi ya kwanza ya Maulidi kwa wanawake ni Malindi iliyoanza. Fata tarehe utayakuta yameanza hapa, na alhamdulillah, na miji mingi sasa imechukua jambo kama hilo na watu hufanya hafalati kama hizi. Saida Fatima yeye alikuwa ni msichana katika watoto wadogo, yani wale wanawake wanne ambao kwamba ni watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umm Kulthum na Ruqayya na huyu Sayyidatuna Fatima na Zainab. Mdogo wao alikuwa ni Saida Fatima, huyu ndo ni mdogo katika wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza suala la watoto wa kike. Watoto wa kike mtu akiruzukiwa huwa ni mlango wa pepo umefunguka katika maisha yake. Yaani mtu akiwa ana mama ni pepo iko katika maisha yake. Kuna watu hawana mama, wamezaliwa mama amefariki kwenye mazazi, au amemlelea ikifika miaka 4, 5, 7 mama amefariki, mlango wa pepo umefungika kwa mtoto kama yule. Kwa hiyo mama huwa ni mlango wa pepo, na msichana yule ambaye kwamba ameruzukiwa mtoto wa kike pia ni mlango wa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mtu anayeruzukiwa wasichana watatu akawalelea kwa tabia na dini, basi huyo namdhaminia pepo, ana pepo ataipata. Masahaba wakaona tatu ni nyingi, mara nyingine wakamwambia ya Rasulullah, na mabinti wawili. Mtume akawajibu na mabinti wawili pia. Na riwaya zingine ziko mbili, nyingine wakasema ilikuwa tunataka kusema na moja tukaona haya, lakini na kama tungesema moja Mtume angetupatia, ni mkarimu sallallahu alaihi wasallam. Na riwaya nyingine asema la, walitamka haswa wakasema ya Rasulullah na mmoja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na binti mmoja. Lakini binti wa kulelewa, hakusema tu wa kuzaliwa. Binti mlelee kuongoza heshima na adabu. Binti mlelee apenda wanawake wema, sio apenda waimbaji. Binti alelewa apenda kuswali, apenda kutii, apenda kuvaa hijabu, apenda kusoma Qur'an Sio .com huo ambao kwamba waendelea wa sleeveless kuanzia mdogo yeye na kupandishwa mapaja kuanzia mdogo mpaka akiwa mkubwa huwa hawezi tena kuiteremsha, au na kama ni aibu kule kuteremsha, atakaikae vile vile juu. Haya, mlango wa pepo kwa ukosa, ambapo ni madogo, hakuna makubwa yani. Avae nguo nzuri, someshe Qur'ani yake, swala yake, hijabu yake. Hujaambiwa mwambie afagie nyumba nzima kila siku, hujaambiwa afue nguo zako mathalan kila siku. Hakuna kitu kigumu kilowekwa katika wewe kuwa umepata mlango wa pepo kwa binti kama yule, hakuna magumu. Aswali, avae hijabu, akae vizuri. Mtume asema mpaka umuozeshe basi, khalas, sasa shaingia kwenye milki ya Bwana, akimpoteza ni yeye. Lakini wewe ile time yako, wakati wako umeshautekeleza kwa wajibu wako, basi wewe umepata pepo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akawa ni mfano mwema kwa wasichana wake, na katika waliotokezea wazi ni Sayyida Fatima huyu Az-Zahra. Sayyida Fatima alizaliwa kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 5. Na ukitaka usipotee tarehe ya kuzaliwa Sayyida Fatima, wewe kumbuka madrasa, Sayyidina Ali alisilimu ana miaka mingapi? Sayyidina Ali alisilimu ana miaka 10. Kwa hiyo Mtume kutumilizwa, Sayyidina Ali kusilimu, Sayyidina Ali ana miaka 10. Sayyida Fatima ni nusu yake, amezaliwa kabla kwa miaka 5. Ndio Sayyidatina Fatima ni mdogo wa Sayyidina Ali kwa miaka 5. Sayyida Fatima alikuwa ana nickname, na haya ni maradhi mengine ambayo kwamba yapo katika mujtama. Sayyida Fatima alikuwa akiitwa Az-Zahra. Angalia majina ya Az-Zahra, na ulama wamekhtalifiana Zahra nini kulingana na uzuri wake aliokuwa nao, au ni zile nyekundu za uso ambazo kwamba wanawake weupe huwa wanakuwa nazo, au ni kwa sababu ya kufanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho wa Az-Zahra inafahamisha uzuri wa umbo lake kama ua. Alikuwa akiitwa Al-Batul, mtu wa ibada, mtu wa taa, alikuwa akijistiri. Sayyida Fatima vile vile alikuwa akiitwa, na hili ni jina geni sana, alikiitwa Ummu Abiha, mamake babake. Yani mtoto wako awe atakuwa mamako, mtoto wako binti yako awe atakuwa babako, hata si mamako, babako haswa, afwan, mamake babake. Mtoto wako awe ni mamako, Ummu Abiha. Manake ni kuwa huyu mtoto amechukua jukumu kubwa la mama, mpaka yeye aonekana kana kwamba ni mama katika nyumba, akawaitwa Ummu Abiha. Na kuna wanawake masha Allah katika manyumba wajua kubeba jukumu la nyumba, mpaka yule mama mwenyewe yuwatulia, yuwa relax, au na kweli mimi nimezama. Na kuna wanawake la haula wala quwwata illa billah, na zaidi au hasbuna Allah, au tuseme Allah yahdihi. Huyo mama atapelekwa mbio mpaka kufa kwake. Yani huyu msichana aweza kufika mpaka akaolewa haswa, ana nyumba yake, lakini mbio anazopelekwa mama kule, bado mama yuwalilia, bado mama yuangalia. Lakini Sayyida Fatima Az-Zahra ikafika mpaka kuitwa Ummu Abiha, ni mamake babake, kwa namna ambavyo kwamba alivyokuwa akimhudumikia babake na akisimamia nyumba. Alikiitwa pia Ummu al-Hasani wal Husayn. Lakini leo twende sasa tuangalie manickname, kila mtu ajua kule nyumbani, washushu, wabushu, wakushu, majina hata hujui yatoka wapi, yaelekea wapi, yameenda wapi. Majina mengine hata ni ya kishitani hasa.
Na la kusikitisha zaidi, aweza kuwa mtoto amezaliwa ameitwa Khadija, ameitwa Aisha, limepotea, yuaitwa jina la ekta au mwimbaji. Amezaliwa amepatiwa jina la heshima na adabu, badala ya kupelekwa kwenye nickname ambazo kwamba pia zitakuwa na heshima na adabu, amevuliwa kabisa, akatupwa huko kwenye ulimwengu mwingine. Na haya majina yana taathira. Wajua, mtu kisha kumwambia wewe ni Ronaldo, basi akili yake ni akiamka tafuta mpira kichwani, atajua mipira kuna sampuli ngapi, bei zake, na wale maplayer, na vipi na mimi nitakuwa Ronaldo hakadha. Lakini tukiwapatia majina ya kisawa na tukawaunganisha na majina ya kisawa, yule mtoto pia huleleka katika kupenda na kutaka kuwa kama yule ambaye kwamba alivyokuwa. Kwa hiyo nukta nyingine katika masala ya kueleza tarehe chache ya mama mkubwa kama huyu ni kuwa tusiwapatie nickname mbaya mabanati zetu na hata watoto wetu wa kiume, tuwapatie majina ambayo kwamba nickname ambazo kwamba zina abir za kisahaba nzuri za kishujaa namna hiyo. Sayyida Fatima alikuwa amefika kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kumwamini Sayyida Fatima kwa hali ya juu sana, mpaka kuna hadithi ambayo kwamba mara nyingine watu baadhi ya maduat, maana hatuwezi kusema ulama, alim hawezi, lakini daia aweza kuteleza. Ataizungumza hadithi kama hii kwa sura ya kama kumweka kumteremsha Sayyida Fatima, ambapo hadithi hii iko katika kumpandisha juu ya kilele, lakini kwa kutoelewa taabirat nabawiya kwa Sayyida Fatima ndiyo inapelekea namna hiyo. Sayyida Fatima wakati wake kulitokea wizi kwa baadhi ya masahaba, kisha mmoja akaenda kutaka shafaa, yani tumwache na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno makali, akasema lau anna Fatima saraqat, lau Fatima angekuwa ameiba, laqata'tu yadaha, ningeukata mkono wake. Sasa hadithi kama hii yaonyesha utukufu na ukubwa na uaminifu wa Sayyida Fatima, mpaka ikawa huyu ambaye kwamba hawezi kuyafanya haya mambo. Hiyo ndio hadithi. Huyu ambaye kwamba yuko juu katika tabia, ambaye kwamba hawezi kuiba, basi ningemkata mkono wake. Sio Sayyida Fatima aweza kuiba, la. Hata wewe ukitaka kutoa mfano nyumbani kwa mtu mwingine, huwezi kutafuta ule mwizi ukasema yule mwizi kama angekata mkono angeiba ningemkata, kwa hiyo na wewe umeiba nitakukata. Huwezi kutoa mfano kwa mwizi mwenzake. Utatafuta mtu ambaye kwamba hafanyi jambo hilo 100% ili umpandishe huyu kumwambia wewe leo utakiona. Kwa hiyo hii hadithi imemtakasa, hii hadithi ni daraja, hii hadithi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshampa certificate ya kuwa huyu ni mwana mkubwa katika jamii. Kwa hiyo Mtume alikuwa akimwamini sana mpaka kuja kumtaja katika hii hadithi. Nukta inotolewa katika hii hadithi ni uaminifu na thika iliyoko kwa Mtume juu ya Sayyida Fatima radhiyallahu anha. Sayyida Fatima alikuwa amefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam khalqan wa khulqan, umbo lake, mwendo wake, kuketi kwake, kusimama kwake, uso wake, yani umbo la Sayyida Fatima. Mpaka Sayyida Aisha radhiallahu anha asema Sayyida Fatima akitembea, akitoka nyumbani pale akiwa ashaonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoka mara nyingine hujui huyu ni Mtume, na anavyotembea asema ni mishiyata Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Hata tembea yake ni tembea ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uso wake, kuketi kwake. Na hii ni nukta nyingine, njoo kwa watoto wetu sasa, umwangalie atembea, amemwona ekta fulani akipeleka guu hivi, au mwimbaji fulani hutingisha hivi akitembea, au bega lake huweka sampuli hii. Yani mpaka kutembea kwa watoto wa generation ambao kwamba iko hivi sasa, haitaki hata kutembea kama babake, angalau kutembea kama babake, iwe kwa vile sikumsoma Mtume wala simjui atembea vipi, si make kutembea kwa Mtume, hadithi zaelezwa ndani ya madaris, madrasa zasomesha mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tuseme siyajui yote, basi babako. Lakini kitu gani kikupeleke kwa mtu hakujui kama huyu Mtume? Ukimuiga kuna shafaa siku ya Kiyama, angalau ya Rasulullah, mi hata kutembea ilikuwa na kuiga huyu alladhina, huyu ambaye kwamba wewe unamwiga, la fi dunya aweza kukufanyia jambo, wala fi akhira, yeye mwenyewe akhira atafuta mtu akumsaidia. Kwa hiyo watoto wetu msibebwe na mavumbi ya western wala maekta wala wachezaji mpira. Huo mwendo wako pia tunataka uwe ni mwendo wa reflect ima kwa Mtume, masahaba, kwa baba, angalau pale pale nyumbani. Kwa hiyo Sayyida Fatima radhiallahu anha alikuwa ana umbo la kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwendo wake pia vile vile ulikuwa ni mwendo wa kidini wafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wengine wasema ni tajassudu nabii fi jasadi Fatima. Yani wewe ukitaka kusoma kama hukumuona Mtume, basi ulikuwa wasoma kwa kumuona Sayyida Fatima. Sayyida Fatima Mtume alikuwa akimpenda sana na akimheshimu sana. Mtume hatoki Madina, Mtume alikuwa hatoki Madina mpaka apite kwa Sayyida Fatima, amwamkue, amsalimie, ambusu, aende. Akirudi Madina haingii nyumbani kwake, alikuwa mpaka apite pia kwa Sayyida Fatima, amsalimie, amjulie hali, ambusu, kisha ndo aende zake. Sayyida Fatima akija yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuinukia. Hii ni daraja kubwa sana, yani mtu kumuinukia mtoto wake, huwa bila shaka baba ameona huyu mtoto ana jambo fulani limemfikia huyu, natoa heshima kwa mtoto kama huyu, humwinukia, akamkaribisha, akamweka pale anapokaa yeye. Ni kama Mtume akaa kipembe fulani, basi wewe ndio kaa hapa, akawa yeye ndio mwenyeji na Mtume ndio mgeni. Na hupenda kumbusu kwenye baba. Na hii kwa kwenye psychology ulama wanaeleza mambo mengi sana. Wajua sisi watoto wetu tuwabusu tu wakiwa ni wadogo, kisha vile wakija kukosa zile busu zetu katika umri pale mbele, ndio wazitafuta nje kule. Mwanamke unapombusu kwake yeye haimaanishi sex. Wacha nizungumze wazi wazi ndio tuelewane. Haimaanishi hivyo, yamaanisha umemjali, yamaanisha na kutambua, kisha mengine ni baadaye. Kwa hiyo sisi kama wazazi, wasichana wetu yatakikaniwa hili jambo mbusu, amekuja ametoka safari, umeingia. Haya mambo utakuta mara nyingine yako kwa wazungu. Mzungu akikutana na msichana wake kupigana makamama na akambusu, labda wao ni kwa sababu wameisoma kisayansi, lakini sisi tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbusu Mtume mpaka akimbusu Sayyidatina Fatima mpaka ameshaolewa, akiingia akimbusu kwenye bapa huwa yampatia buruda na kuhisi mimi nina mtu yuko karibu na mimi.
Na mwanamke siku zote atafuta wewe uko karibu na mimi au huko karibu na mimi. Hata ugomvi unapotokea nyumbani, mara nyingi ukianza kuchunguza ni amefeel kuna gap, kuna gap. Sasa huyu wanitoka, huyu wanitoka, huyu. Ukishakujua namna kuifeel ile gap, basi tayari utamkuta yuwa kuu, na mojawapo ni kubusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomlelea binti kama huyu, akawa pia yeye ni kama daima yuwamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo yoyote yanayotokezea. Na naona kulingana na wakati tutatosheka hapa, tutakamilisha insha Allah taala Jumaa lijalo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala.